Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa mara nyingine tena nimepata kibali cha kusogea mbele zako na kukufundisha yale ya kupasayo kuyajua na kuyatenda. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, basi tufungue kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru kwa mara nyingine tena, ninaliinua na kulitukuza jina lako Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Tazama Baba, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo Baba umenipa ya kufundisha watoto wako neno lako Jehova. Ninasema asante kwa kibali, asante Jehova Shama, asante Jehova Shalom. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaharibu na kwenda kinyume na nguvu zote za yule muovu, ninakwenda kinyume na mawakala na kazi zote za mawakala wa shetani, ninakwenda kinyume kuzimu na mauti hazina mamlaka dhidi yangu, na kwenda kinyume na wakuu wa vilinge na vihenge hawana mamlaka katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kila uovu unaoendelea majira na nyakati kama hizi ambazo Baba ninatoa somo kwa ajili ya watoto wako. Baba, ninawaweka na wale wote uliowakusudia Jehova kwenda kulisikiliza hili somo na kujifunza. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako Jehova. Ninaomba ukafungue fahamu zao, ukafungue akili zao, watakaposikia Jehova kama kwenye maonyo, basi wakapate kuonyeka, wakapate kubadili njia zao mbaya, wakuelekee wewe Bwana, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Wote kwa pamoja tunajifunika kwa damu ya Yesu na kukaribisha Roho Mtakatifu kae ndani yangu, ukanitumie sasa, ukatumie kinywa changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amina. Shalom, shalom watoto wa Mungu. Kwa mara nyingine tena nimekuja kwenu nikiwa na somo jipya. Yamkini ulishawahi kulisikia, lakini kila mtu anayefundisha somo basi Roho Mtakatifu anakuwa ana namna pia ya kuweza kumsaidia kulifafanua lile somo. Ujumbe unaweza ukawa, kichwa cha somo kinaweza kikawa ni kimoja, lakini ufafanuaji ukawa ni wa tofauti. Inategemea Roho Mtakatifu amemfundishaje yule mtu namna ya kulifafanua. Kichwa chetu cha somo la leo kinasema kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Na neno letu la msingi ambalo tutakwenda kulisimamia linatoka katika kitabu cha Isaya 47 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naanza na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umetumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuuondoa na utaweza kuuondoa. Na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi mambo ya mwezi huo, watakuokoa, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema, haya basi, sikia haya wewe upendaye anasa. Wewe unayependa anasa. Kiburi chako cha uzima kimekupelekea kupenda anasa. Ukaae na kujiona salama. Tunapozungumzia kuhusu anasa, ni mtu anayependa mambo ya dunia. Kwanza tu neno lenye kiburi ni dhambi. Tayari umeshafanya dhambi. Unalinga, una kiburi. Yamkini ni kwa sababu ya uwezo ulionao, yamkini kwa sababu ya nguvu ulizonazo, yamkini ni kwa sababu ya uzuri ulionao, yamkini ni kwa sababu ya mali nyingi ulizonazo. Kwa hiyo unajikuta umeinuka, umekuwa na kiburi. Mtu yoyote mwenye kiburi lazima kuna chanzo kinachomfanya awe na kiburi. Ukiona unainuka kiburi, tafuta kujua chanzo chake ni nini. Ukimwona mtu tu ana kiburi, tafuta kujua nyuma yake kuna kitu kinachomfanya awe na kiburi. Kuna kitu. Kuna kitu. Kwa sasa anasema, sasa basi sikia haya wewe upendaye anasa, wewe unayependa mambo ya dunia. Anasa ni mambo ya dunia. Anasa ziko za aina mbalimbali. Ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye wala hapana mwingine. Ni majigambo hayo. Ni majigambo. Ni majigambo, unajigamba kwamba yani mimi ni mimi tu, hakuna mwingine zaidi yangu. Kama mali ninazo, kama uzuri ninao, kama watoto ninao, kama mume ninaye, kama elimu ninayo. Unajikuta kila kitu unacho. Lakini mtu mwenye hekima ya kimungu atajiuliza, hivi vyote nilivyo navyo, ninavyovimiliki, ni kwa uweza wangu na nguvu zangu na akili zangu? Akigundua kwamba sio kwa uweza wake, sio kwa nguvu zake, sio kwa akili zake, kumbe ni Bwana aliyemwezesha, hata inuka kiburi, hata kuwa na kiburi. Huyu mwenye kiburi kwa sababu ya kitu fulani anajua kwamba kile kitu kiko chini ya uweza na nguvu zake, sio kwa Mungu. Hajakipata hicho kitu kwa Mungu. Anaamini katika yeye kwamba bila mimi hichi kitu kisingekuwa hivi kilivyo. Kumbe ni Mungu kwa neema zake ndiye aliyekuwezesha kufikia hapo. Mungu kwa neema zake ndio kakuwezesha ukasoma mpaka kiwango hicho cha elimu. Mungu kwa neema zake ndio kakusaidia utajiri. Mungu kwa neema zake ndio kakukirimia baraka na watoto na mume na kila kitu. Umeona? Sasa mtu mwenye kiburi anaona kwamba kila kitu kafanya kwa akili zake, kwa sababu nimesoma sana, nina akili, basi ninastahili kuwa na hivi nilivyo. Kumbe hapana, haiko hivyo. Neno linasema huyo mtu sasa mwenye kiburi anasema hata keti mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Yeye neno la kujiweka mnyonge kama mjane kwake halipo. Neno la kufiwa na watoto, wenzake wanafiwa, yeye kwake hapana. Habari ya kusema kuna siku nitafiwa hajui. Kuna siku mtoto wangu au watoto wangu watakuja kufa hajui. Kuna siku mume wake atakuja kufa hajui. Yaani anaishi kana kwamba hajui kama kuna kifo, kwa sababu ya wingi wa vitu ambavyo anavimiliki, kwa sababu ya kiburi cha uzima ambacho kiko ndani yake, kinamfanya anasahau mpaka kwamba kuna kufa, kinamfanya anasahau mpaka kujua kwamba kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha vitu ndani ya sekunde moja, vitu vikabadilika, vitu vikabadilika kabisa. Mungu huwa anaweza akabadilisha maisha ya mtu kutoka juu aliko akamshusha chini kama linavyoanguka tone la mvua kutoka juu likadondoka chini ya ardhi. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo ndani ya sekunde. Na Mungu anaweza akakutoa wewe uliye chini akakupandisha juu ndani ya sekunde, ukabaki unashangaa, ukabaki unashangaa. Lakini Mstari wa 9 anasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Siku hii moja, wewe uliye na kiburi, unayewaona wenzako wakifiwa unashangaa, unayeona wenzako wajane, unayemwona mjane unamshangaa, unayemwona mtoto yatima unamshangaa. Neno linasema hivi, siku hii moja tu, siku moja tu, haya mambo mawili yatakupata katika dakika moja. Utakuja siku moja kufiwa na mume, na kuna siku utakuja kufiwa na watoto. Yeah. Tena yatakupata kitimilifu. Yaani kuna siku utabaki kuwa mjane ni kama hukuwahi kuolewa. Kuna siku utabaki huna watoto ni kama vile ulikuwa ni tasa. Sasa tuone hicho kiburi chako kitakusaidia nini? Tuone hayo majigambo yako yatakusaidia nini? Kwa sababu watu wengine wakishaona wana familia bora, wana watoto, Mungu kamjalia amekuwa na watoto, amemjalia amekuwa na mume, amemjalia amekuwa na mali, badala ya kuwa mnyenyekevu kwa Mungu ili Mungu aendelee kumlinda na vile vyote alivyombariki, kiburi kinainuka. Mimi na watoto, mimi na mume, mimi na mali. Anawaona paka wenzake ambao ni wajane, anaona hiyo kwanza haimuhusu. Ukiongelea habari ya mjane haimuhusu. Ukiongelea habari ya yatima haimuhusu, kwa sababu anaamini watoto wake hawatakuja kuwa yatima. Anaamini hatakuja kuwa mjane. My dear, Mungu anapokukarimia, kukirimia, piga goti kila siku, mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kwa sababu hawa waliopitia changamoto hawakupenda kupitia hizo changamoto. Wewe kwa kiburi chako unaona umemaliza. Wewe kwa kiburi chako unaona dunia yote ni yako. Anasa ndio imekuwa sehemu ya maisha yako. Mambo ya ajabu ndio imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Kukashifu wengine na kuona kwamba hawana akili, wewe uliyefanikiwa ndio una akili peke yako, imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Umejaliwa na Mungu, unafanya kazi nzuri, mtu anakuja pale ofisini kwako anaomba umsaidie, na sio tu msaada wa kipesa, labda kutokana na kazi yako kuna vitu ambavyo unatakiwa umwelekeze, lakini unamjibu mtu kwa nyodo, kiburi, kwamba atanifanya nini, niko kwenye nafasi kubwa. Mtu umeajiriwa au umejiajiri, mtu mwingine anakuwa na kiburi mpaka kwenye biashara yake mwenyewe. Yaani anakuwa na kiburi mpaka kwa wateja ambao ni biashara yake mwenyewe, anakuwa na kiburi. Anawajibu wateja anavyotaka. Ukiuliza nini, aende tu, watakuja wateja wengine, mimi simtegemei yeye peke yake. Kiburi, unajiinua mpaka kwenye biashara yako. Umewekwa hapo ofisini, unajiinua, utafikiri wewe ndio Mungu sasa hapo ofisini. Unajiona wewe ndio wewe na hakuna mtu mwingine. Wengine wote ni takataka, lakini wewe ndio umebarikiwa. Kiburi cha nini? Cha uzima. Ukimuuliza huyu mtu nini? Basi nyuma yake, nyuma ya hicho kiburi kuna kitu ambacho kinamfanya awe na kiburi. Mwingine kiburi kwa sababu kaumbwa mzuri, anajidaia uzuri wake. Sasa uzuri wako unakupeleka wapi? Huo uzuri wako unakufikisha wapi? Kuna wazuri ambao waliwahi kuwepo na walikufa na uzuri wao ukabaki kwenye historia. Sasa wewe ambaye unajiona kwamba kiburi chako kinatokana na kitu fulani, hicho kitu kitakuja kupotea ndani ya dakika moja. Kama ni watoto, kama ni mume, kama ni mali, kama ni uzuri, utakuja kupotea. Kuna watu wazuri wanakuja wanaumwa mpaka unashindwa kuelewa huyu ndiye au amebadilishwa. Huyo ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu huyo anakuja kukushusha ndani ya sekunde moja mpaka unachanganyikiwa. Anasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. Uwe ni mchawi, uwe ni mganga, Mungu haangalii, anataka watu wawe wanyenyekevu.
Anataka watu wawe wanyenyekevu. Unayejidaia uchawi wako kwamba uchawi wangu mimi naweza nikamloga mtu yote hapa, naweza nikapaa nikaenda nchi yoyote, uganga wangu mimi naagua kila kitu, yani sina mtu anayenipinga. Sasa endelea na kiburi cha kile unachojidaia, ukiamini kwamba hicho ndicho pekee ambacho kinaweza kikakusaidia. Maana umeutumainia ubaya wako, umetumainia ubaya wako kwamba ndio pekee unaweza ukakuokoa. Yaani kuna watu sio waganga wengine, lakini anamwamini mganga kuliko anavyomwamini Mungu. Yaani mganga akishasema, yani yeye ndo kamaliza, yani amemaliza. Yani kuna waganga wa kienyeji wa familia. Yaani kuna mtu anamwamini mganga vibaya mno, na kuna wengine waganga ambao wanautumainia uganga wao, eh? Wanautumainia uganga wao kwamba hakuna kitu kingine kitabadilika. Sasa ni kiburi hicho, hicho nacho ni kiburi. Umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha. Hekima yako na maarifa yako, ina maana huna hekima ya Mungu ndani yako. Hekima ulionayo ni hekima ya machoni pako mwenyewe, ni hekima yako, siyo hekima inayotokana na Mungu. Maarifa ulionayo ni maarifa yako wewe, siyo maarifa yanayotokana na Mungu, kwa sababu ukiwa na hekima ya Mungu ukawa na maarifa ya kimungu hayawezi kukupotosha, kwa sababu umebeba hekima yako mwenyewe ndio inayokuongoza na maarifa yako mwenyewe, ni lazima utapotoka. Ndio maana nakwambia hekima yako na maarifa yako yamekupotosha. Nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. My dear, omba hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ya kuongoze. Usitafute hekima machoni pako mwenyewe. Utaingia katika upotevu lazima, kwa sababu Mungu hayuko pale anayekuongoza. Unajiongoza mwenyewe kwa akili zako, unajiongoza mwenyewe kwa kiburi chako. Hutaki kuomba ushauri kwa Mungu, unajiomba ushauri mwenyewe. Mawazo yako yatakayopita ndo hayo hayo. Hutaki kushauriwa na mtu mwingine. Wewe mawazo yako yanajitosheleza, hutaki msaada wa Mungu, hutaki. Hekima yako ya wewe mwenyewe inajitosheleza, maarifa yako wewe yanajitosheleza, hutaki maarifa ya mtu mwingine. Hutaki kabisa kumhusisha Mungu kwenye mambo yako. Ni kana kwamba hapa duniani pia ulijileta mwenyewe, ni kana kwamba pia ulijiumba mwenyewe. Watu wenye viburi vya namna hiyo wapo. Watu wenye viburi vya uzima wapo, ambao wamesahau kama kuna kufa, ambao wamesahau kama Mungu anaweza akabadilisha kila kitu kwa sekunde moja. Wamesahau, wamesahau. Kwa nasema mstari wa 11 nasema, kwa sababu hiyo ubaya utakupata wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia hutaweza kuondoa. Na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Ghafla ile hali yako ya furaha inaisha, unabaki mkiwa, kwa sababu kile ulichokuwa unakiaminia kimefutika, kimeondoka. Yaani kimeondoka, kila kitu kimesambaratika, kila kitu kimesambaratika. Ukiyajua hayo, baki kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Daima watu wenye viburi huwa hawafiki mbali. Utaona hata watu, mtu yoyote mnyenyekevu, mtu yoyote mnyenyekevu huwa anafika mbali. Angalia tu hata makazini, angalia hata kwenye biashara, mtu ambaye ana lugha nzuri kwa wateja, mtu ambaye anaongea vizuri na wateja wake, anawahudumia vizuri, hata kama biashara yake, bidhaa yake sio nzuri vile, lakini huyu mtu kutokana na ukarimu wake, kutokana na lugha nzuri kwa wateja, unajikuta tu wateja wanajikuta wanaenda kwake. Unaweza mkakuta maduka yameongozana, huyu hapa mchele wake ni mzuri sana, ni mzuri kabisa, lakini huyu mwenye mchele mzuri lugha yake chafu, ana kiburi, hana kauli nzuri kwa wateja.
Lakini huyu mwenye kauli nzuri bidhaa yake sio nzuri kivile, unatamani ungenunua kwa huyu mwenye bidhaa nzuri, lakini kutokana na mdomo wake mchafu, kutokana na kiburi chake, unasema ngoja tu nikanunue kwa jirani yake. Yule dada mimi nampendaga sana, au yule kaka mimi nampendaga, ni mnyenyekevu mwenyewe, anajua lugha ya kuongea na wateja, atakushawishi mpaka utanunua. Ukikuta sasa mtu mwenye kiburi anaiamini biashara yake, bidhaa yake anaiamini, hana habari ya kumnyenyekea mteja. Unaingia amekutolea macho, utafikiri sijui. I say, badilikeni. Kama unanisikia, badilika. Badilika. Hata kama ulikuwa serikalini, badilika. Watu wanaofanikiwaga ni watu wanyenyekevu. Haijalishi una mafanikio kiasi gani, baki kuwa mnyenyekevu. Mungu anakupandisha kwa ajili ya unyenyekevu wako, na wenye viburi huwa wanashushwa kwa ajili ya viburi vyao. Mungu hapendi. Anaendelea mstari wa 12 anasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kukusaidia, utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umehangaika na anasa za dunia, umehangaika na ujana wako, umehangaika na mali, umehangaika sijui na nini, umehangaika na uchawi, umeloga, umefanya mambo machafu mbele za Mungu. Haya, simama na hivyo vitu vyako ulivyokuwa unavitumainia, tuone vitakusaidiaje. Tuone vitakusaidiaje. Tatizo sio kile unachokitumainia, tatizo kiburi. Mungu hakukukirimia hivyo kwa bahati mbaya, alikuwa na makusudi. Acha kiburi. Usione kufanikiwa kwako na ambao hawajafanikiwa ukaona hawa waliofanikiwa hawana akili, mimi ndo na akili peke yangu. Eti unajiuliza hivi mtu inakuwaje mtu jamani, nini anakula mlo mmoja, yani inakuwaje? Yani unajua mimi sielewi. Uelewi nini? Wewe kwa sababu unakula milo mitatu yote humuelewi anayelala na njaa. Unafikiri kwamba anayelala na njaa ni mvivu wa kufikiri? Unafikiri anayelala na njaa ni mvivu wa kutafuta? Unafikiri anayelala na njaa ni hana akili? Mpaka unashangaa hivi kuna watu wanaolala na njaa, unawaona waajabu. Nini? Kwa sababu wewe umefanikiwa. Acha kiburi. Yule unayemdharau leo, kesho atakuwa wa thamani, kwa sababu Mungu anaweza akamtoa hapo kwenye aibu yake na dharau yake anaodharaulika nayo, akampandisha na kumuona ni mtu wa thamani kabisa mbele za watu, na watu wakabaki wanashangaa. Mungu anataka tuache viburi. Tukiangalia kwenye Methali 8 na ule mstari wa 13, anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumbe tunapomcha Bwana tunachukia yale maovu. Maovu ni yale mambo ambayo Bwana mwenyewe pia hayataki. Sasa kama Bwana hayataki, na sisi inatupasa tuyachukie. Lakini nasema hivyo, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Bwana anakwambia hivi, kiburi na majivuno, nyinyi mnaojivuna nyinyi, na njia zenu mbovu za kupenda anasa, na kinywa cha ukaidi pia anakichukia. Bwana anakichukia. Mungu daima anataka tuwe wanyenyekevu. Mungu anakutaka uwe mnyenyekevu. Acha kiburi, acha majivuno, acha njia zako mbaya, acha kinywa cha ukaidi. Umuone Mungu jinsi atakavyojidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia pia kwenye Methali 16, 18, 19, anasema kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Mtu yeyote mwenye kiburi, nimetoka kusema, hawezi kufika mbali, hata kama ulikuwa una mali kiasi gani, hata kama ulikuwa una akili kiasi gani, maadamu umetanguliza kiburi cha uzima mbele, huwezi kufika nacho mbali. Lazima tu utaenda kwenye uangamivu, lazima utapotea, lazima utapotea, lazima utapotea, kwa sababu unajikweza na kujiona wewe ndio wewe, yani wewe ndio wa thamani sana, wengine wote ni takataka. Hicho ni kiburi, ni dhambi hiyo. Mungu hapendi. Mungu hapendi.
Anasema afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini. Bora uwe mnyenyekevu ukabaki na umasikini wako. Bora unyenyekee ukiwa katika hali ya umasikini, Mungu atakwenda kukuinua. Lakini wewe mwenye mali na kiburi, anguko lako linakuja. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawana nyara pamoja na wenye viburi. Una nyara, tunapozungumzia kuhusu nyara, kuna nyara, kwa mfano kuna nyara za serikali, unaweza ukasema watu wameteka nyara, labda pembe za ndovu zimetekwa nyara, labda watu wameenda kuvamia sehemu wakateka nyara baadhi ya vitu. Umeona? Sasa nakwambia afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini, ukawa mnyenyekevu ukasaidia na hawa masikini, kuliko kugawana nyara pamoja na wenye viburi. Kuliko kugawana nyara pamoja na wenye viburi, kwa sababu ukigawana na wenye viburi unakwenda kwenye anguko. Lakini ukibaki mnyenyekevu pamoja na masikini, Mungu anakwenda kuwainua. Mungu anakwenda kuwapandisha. Mungu anataka watu wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia andiko la kutoka Isaya 14, 12, 15. Anasema hivi: jinsi ilivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti cha juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Haya maneno unafikia anaambiwa nani? Haya maneno anaambiwa Shetani, yule aliyependwa sana na Mungu. Alipoinuka tu kuwa na kiburi, alipotaka tu kuwa kama Mungu, Mungu ndio alimwambia haya maneno: utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Na Mungu kweli alimshusha. Matokeo yake shetani yuko wapi? Alijiinua. Alijiinua akaona sasa mimi si ndo napendwa sana na Bwana, mimi si ndo mzuri sana, Mimi si ndo nimekaa nafasi ya juu. Unajikuta yani wewe ndio umemaliza kila kitu. Sasa angalia anguko la shetani, angalia anguko la mwenye kiburi. Mungu alimshusha mpaka kuzimu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kiburi, kwa ajili ya kujiinua, kwa ajili ya kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine, kwa ajili ya kujiona wewe unafaa sana. Kwa nini ujione wewe ni bora zaidi ya mwingine? Huyu mwingine ameumbwa na nani? Si ameumbwa na Mungu? Na wewe umeumbwa na nani? Si umeumbwa na Mungu? Kwa nini umuone mtu ambaye ameumbwa wewe ukamchukulia kama ameumbwa tofauti na ulivyotaka wewe aumbwe? Kwa sababu kuna watu wengine anaweza akapita mtu kutokana na jinsi alivyo akaona hakustahili kuwa hivyo. Muulize, huyu mtu kajiumba? Hajajiumba. Sasa una heri wewe ambaye viungo vyako vya mwili vimekamilika, usimnyoshee kidole mlemavu, kwa sababu huwezi kujua ulemavu utaupata lini. Una heri wewe ambaye umeumbwa ukaona umekamilika kila idara, usimnyoshee kidole yule ambaye unaona alitakiwa awe hivi, sio vile ninavyomuona kwa sasa. Hakujiumba, hakujiumba. Yeye kafurahia jinsi ambavyo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kiburi cha uzuri, kiburi cha uzima, kiburi cha mali, kiburi cha watoto, kiburi cha kuolewa. Mimi tena ndo na mume sasa, wengine hamna waume. Mimi ndo na watoto, Watoto wangu wazuri, watoto wangu wana akili, watoto wangu kila kitu, yani ni watoto wangu, watoto wangu, ukikaa mume wangu, mume wangu. Hey, haunaga stori nyingine ni kuongelea familia yako? Haunaga stori nyingine ni kuongelea mali zako? Eh? Hauna nyingine ni kuongelea mali zako? Kiburi, kujikweza, kujiona we ni wa thamani, unakwenda kushushwa kama alivyoshushwa shetani pamoja na waasi wenzie, pamoja na waovu wenzie waliodanganyika. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Unakwenda kushushwa. Mungu anakwenda kukushusha. Unaposikia neno hili, badilika. Badilika. Omba Mungu aondoe hicho kiburi cha uzima kilichopo ndani yako. Elewa, ndani ya sekunde moja, ndani ya lisali moja, maisha yako yatakwenda kubadilishwa. Utabaki kama mjane ambaye hukuwahi kuolewa, utabaki kama tasa ambaye hukuwahi kuzaa. Inategemea kiburi chako kinasababishwa na nini. Kama ni mali, utabaki kama mtu ambaye hukuwahi kumiliki hata kitu. Jinsi anguko lako linavyokuja, maana kiburi mwisho wake ni anguko. Unaposikia sauti hii, Mungu anataka ubadilike. Kila tunapoachilia somo, Mungu anataka kumponya mtu wake mmoja tu. Kuna mmoja ambaye nafsi yake Mungu anaitaka. Anajua huyu mwanangu kwa kiburi chake hichi, jamani, akifa ataingia tu kuzimu. Hembu wewe ambaye Mungu amekukusudia, unapoisikia hii sauti, hebu piga magoti, kwa sababu kwa akili zako huwezi. Mwambie Mungu, nisaidie. Ni kweli nina kiburi. Kuna wengine mmeokoka sawa, lakini bado mna chembe chembe za viburi, bado hamjakombolewa vizuri nyinyi. Hebu rudi magotini kwa Mungu, mwambie Mungu, sasa nitengeneze, nishepu, niwe kama unavyotaka wewe. Baba, nifinyange upya. Hii roho ya kiburi ndani yangu iondoke. Roho ya kujikweza ndani yangu iondoke. Roho ya kujiona mimi ni wa thamani kuliko watu wengine iondoke. Embu Mungu nitengeneze, nibaki kwenye unyenyekevu, niishi vile ambavyo unataka, niyaishi mapenzi yako Baba. Mwambie Mungu akutengeneze, akufinyange vile anavyotaka, akuweke vile anavyofurahia kukuona. Umeokoka sawa, lakini una chembe chembe za viburi ndani yako. Ombea hata watoto wako roho za viburi ziwatoke. Wataenda kwenye uanguko hawa, wataanguka, mwisho wake ni kuanguka. Hata kama anafanya vizuri darasani kiasi gani, lakini kama sio mnyenyekevu, kama ana kiburi, hawezi kufika mbali. Hawezi kufika mbali, lazima ataanguka. Si anajinyanyua kwa sababu ana akili, eh? Dharau zimemjaa kwa sababu anajidai, kwa sababu anaongoza darasani, anajidai kwa sababu ana akili, anajidai kwa sababu walimu wake wanampenda kutokana na uwezo wake darasani. Huyu mtoto mfundishe akili bila kuwa na unyenyekevu hazimfikishi mbali, hazimfikishi popote. Akili plus unyenyekevu plus maombi, unafika mbali. Mungu anakunyanyua, Mungu anakuinua. Kwa hiyo muombe Mungu akufinyange, muombe Mungu achunguze kuna tabia gani mbovu ambazo bado unazo japokuwa umeokoka. Na kama hujaokoka, okoka sasa. Mwambie Mungu nifinyange, Mungu nitengeneze. Mimi najiona niko sawa, lakini kumbe Baba wewe unanijua vizuri, siko sawa, sijakamilika, kuna sehemu nimepungua. Mwambie Mungu akuonyeshe upungufu wako ni nini. Mungu akwambie. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaweza ataka kufunulia katika ndoto tabia ambazo kwa Mungu anaziona hizi ni kikwazo cha wewe kufika mbinguni. Mungu aziondoe yeye mwenyewe kwa sababu wewe huwezi. Mungu aziondoe yeye mwenyewe. Roho za majivuno Mungu aziondoe yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe akushape, yeye mwenyewe akutengeneze.
Yeye mwenyewe akupitishe kidogo kwenye moto, akupitishe kidogo, akukange. Ukitoka humo utakuwa umeiva. Ukitoka humo akili itakukaa sawa. Ukitoka humo utawajali wengine. Ukitoka humo utawaona hata maskini, kumbe sio kwamba hawana akili, walikuwa na akili, lakini ni maisha tu, ni maisha tu. Sio kwamba uliofanikiwa wewe ndio unapendwa sana na Bwana. Hapana. Acha kiburi, acha majivuno, acha dharau, acha dharau. Usidharau watu kwa sababu huwajui. Kwa nini unamdharau mtu ambaye humjui? Kwa nini? Kwa nini mlikuja kuwafanyia dharau na viburi mpaka malaika ambao walikuwa wamekuja kwenu kuleta jumbe nzuri za Mungu mkawaonyesha dharau, malaika akashindwa kuachilia ujumbe wako kwake? Badilika. Unapoisikia hii sauti, unaposikia huu ujumbe, badilika. Na Mungu akusaidie, akutengeneze. Kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Mungu anapenda wale watu ambao wanaopata ujumbe wanaufanyia kazi. Mungu anawapenda sana na Mungu huwa anawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo limeishia hapa. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, uketie mahali pa juu, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kuniongoza na kutumia kinywa changu kufundisha neno hili. Asante Bwana, asante kwa kunipa nguvu, asante kwa kunisaidia, asante kwa kuniongoza, asante kwa wale wote wanaokwenda kulisikiliza hili somo. Baba, ninakuomba uliyemkusudia, nenda ili somo likamguse na atamani kubadilika, atamani kujikabidhi kwako. Umchunguze mwili wake, uchunguze tabia yake, uchunguze mapungufu yake Baba, halafu msaidie aweze kubadilika. Wengi wanajiona wako sahihi, kumbe hawako sahihi, wana mapungufu. Bila wewe Mungu kuwachunguza, hawatajua kama wana mapungufu. Mungu, nenda kawasaidie uliowakusudia waweze kubadilika. Wanapolisikia hili neno wakabadilike, wanapolisikia hili somo wakabadilike, wawe wanyenyekevu, warudi magotini kwako, waombe toba, wakwambie Mungu, hakika nimelisikia neno na mimi ninajiona niko sahihi, lakini kumbe siko sahihi. Naomba sasa Baba unifinyange, unitengeneze niwe kama vile upendavyo. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Najifunika na mimi pia kwa damu ya Yesu. Tunajizingira kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sante Mungu, katika jina lako takatifu lipitalo majina yote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen.